Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, amma ba'd. Shukrani zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo na kwa neema na kwa mazuri mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kututendea mambo hayo, mengine yakiwa yako dhahir tunayajua, mengine ikiwa yako batin hatuyajui. Lakini katika kila hali shukrani zote ni za Allahu Jalla Jalaluhu. Tumekusanyika hapa na tumekutana hapa hii leo kwa kuendeleza vipindi vinavyoendelea vya siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Ingawaja katika matangazo nilikuwa mimi ni siku ya kesho Jumatatu, lakini kwa dharura ambazo hazikuweza kuepukika ikabidi tuingie leo kumshikia aliyekuwa leo, na twatumai insha Allah kesho ataweza kuingia aendeleze gurudumu hili ambalo ni la kupeana manfaa na kupeana ujuzi katika umma wa Kiislamu na jamii yote kwa ujumla. Na mada ambayo tunayo mezani hii leo ni kutizama na kuangalia khutba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ambayo aliitoa khutba hiyo katika Hijjatul Wadaa. Imebeba nini khutba hiyo? Ina ujumbe gani khutba hiyo? Ina message gani khutba hiyo? Je, khutba hiyo mpaka sasa tutakiwa tuizingatie namna gani? Khutba hii ni ya Hijjatul Wadaa ndiyo ambayo leo twataka tuitembee, tuizunguke, tuokote okote yale yaliyoko ndani yake. Ingawaja khutba hii haitoweza kumalizika kwa hichi kikao cha leo peke yake, ila tutajaribu kuenda mbio tuokote okote kila mahali, lakini ni mengi yaliyomo ndani yake ambayo tutaona machache yake insha Allah. Hijjatul Wadaa. Hijjatul Wadaa ni nini? Kabla ya kuenda katika hiyo khutba ya Hijjatul Wadaa, hii Hijjatul Wadaa ni kitu gani? Halafu ndiyo tuiendee hiyo khutba ambayo Mtume aliitoa katika hiyo Hijjatul Wadaa. Hijjatul Wadaa katika lugha yetu ya Kiswahili tunaiita hija ya kuaga. Hija ya kuaga, yaani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama hija hii ni alikuwa yuwaagana na watu, alikuwa yuwaaga waumini kwamba baada ya hija hii uko uwezekano asipate tena hija nyingine. Na naam, Baada ya hija hii Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hakupata tena hija nyingine. Hija ni katika nguzo tano za Uislamu ambazo zimefaradhiwa. Muislamu akiwa na uwezo ni lazima aende akatekeleze ibada hii. Kwa hiyo ni ibada maalumu yenye matendo yake maalumu inayofanywa wakati maalumu, si kila wakati, na inayofanywa sehemu maalumu. Ni ibada maalumu yenye matendo yake maalumu inayofanywa sehemu maalumu, ambayo ibada hii takriban inajulikaniwa na jamii ya Waislamu walioifanya na ambao bado hawajajaliwa kuifanya, lakini wanaijua ibada hii. Hija hii ilifaradhiwa katika mwaka wa 10, kama namna alivyotilia nguvu kwamba ni mwaka wa 10 Ibnul Qayyim al-Jawziyya katika Zadul Maad, na akatoa hoja nyingi ambazo anaona zinatilia nguvu kwamba ibada ya haji ilifaradhiwa katika mwaka wa 10. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika suratu Ali Imran aya ya 97, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, amefaradhia Mwenyezi Mungu juu ya watu kuenda kuihiji Al-Kaaba anayeweza kuiendea njia hiyo, yani anayepata uwezo, anayekuwa na namna ya kufika, basi Mwenyezi Mungu amemfaradhishia mtu huyo aende akaihiji Al-Kaaba tukufu iliyoko katika mji wa Makka. Aya hii kama ilivyotajwa katika kitabu cha As-Siratu Nabawiyya fi Dawi al-Masadir al-Asliya pamoja na katika Zadul Maad, imetajwa ya kwamba aya hii iliteremka mwisho mwisho wa mwaka wa 9. Mwaka wa 9 ndiyo aya hii Mwenyezi Mungu aliiteremsha, na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akahiji katika mwaka wa 10. Hija hiyo ndiyo hija ambayo kwamba ilikuwa ni hija ya mtumi ya kuaga. Hija hii wanasema ulama akiwemo Ad-Doktor Ali Muhammad As-Salabi katika kitabu chake As-Siratu Nabawiyya Ardhu Waqa'i' wa Tahlilu Ahdath, anasema lam yahujja an-nabiyyu min al-Madina, hakuhiji mtumi kutoka Madina ghaira hajjatihi allati kanat fil aami al-ashir, isipokuwa hija hii ambayo alihiji huo mwaka wa 10. Yani Rasulullah ilipofaradhiwa haji, yeye alihiji hija moja ambayo ndiyo hiyo aliyohiji mwaka wa 10. Maneno hayo anatuambia huyo shekhe katika hichi kitabu chake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda kuhiji. Wa urifat hadhihi alhajja, ama wa urifat hadhihi alhijjatu, ilijulikaniwa hija hii ni ambayo Mtume alikwenda kuihiji bihijjatil balagh. Kwanza ilijulikaniwa kwa jina hilo hijjatil balagh wa hijjatil islam, ukipenda utaiita hijjatil islam, wa hijjatil wadaa, na ukipenda pia utaiita hijjatil wadaa. Haya majina matatu yote waweza kuyaita nayo hii hija ambayo Mtume alikwenda kuihiji mwaka wa 10, ambayo ndiyo hiyo peke yake.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda kuhiji hija hii ambayo tumesema ukipenda utaiita hijjatil balagh, hija ya kufikisha. Ukipenda utaiita hijjatil Islam, hija ya Uislamu. Ukipenda utaiita hijjatil wadaa, hija ya kuaga, ambalo jina hili ndilo maarufu linalojulikaniwa na wengi na linalotumika sana, hili la hijjatul wadaa. Kwa nini imeitwa hijjatil Islam? Kwa nini imeitwa hijjatil balagh? Kwanza kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama balagha an-nasa shar'a Allahi fil hajji qawlan wa amala. Mtume aliwafikishia watu sheria ya Mwenyezi Mungu, aliwafikishia sheria hiyo alipokuwa katika hiyo ibada ya haji, alifikisha kwa maneno na alifikisha kwa vitendo. Ndiyo maana ikaitwa hija ya kufikisha. Walam yakun baqiya min da'aimi al-islami wa qawaidihi shay'un illa waqad bayyana, na ilikuwa hakujabakia chochote, hakujabakia kitu katika misingi ya Uislamu, katika kanuni za Uislamu, katika nguzo za Uislamu, ilikuwa hakuna kilichobakia ila Mtume ashakibainisha tayari. Falamma bayyana lahum shari'ata alhajji wa wallahahu wa sharahahu, Mtume alipowabainishia watu sheria ya hija hii aliyokwenda ye mwenyewe, akasherehesha mambo yalivyo, akaweka wazi mambo yalivyo, ibada zifanyweje, watu wafanye nini, watangulize kipi, wacheleweshe kipi, wapitiwe na usiku wapi, wakarushe vijiwe wapi. Mtume alipofafanua kila kitu, ndiyo Mwenyezi Mungu alimteremshia akiwa Arafa, alimteremshia alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya hii hapo iliyoko Suratul Maida, kwamba hii leo, yani hiyo siku Mtume alipokuwa amefafanua mambo yote, hii leo nimewakamilishia dini yenu, dini imekamilika, na nimetimiza juu yenu neema yangu, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu kuwa ndiyo dini. Waraditu lakumul islama dina. Kwa hiyo Rasulullah alikwenda akahiji, hija hii ikaitwa Hijjatul Balagh kwa sababu Mtume alifikisha yale ambayo yalikuwa bado hayajakaa wazi, Mtume akayafikisha kwa uwazi zaidi, ikawa kila kitu kiko tayari. Imeitwa Hijjatul Wadaa kwa sababu gani? Kwa sababu wadaa nnasa fiha, Rasulullah aliwaaga watu katika hija hiyo, walam yahujja ba'daha, na wala Mtume hakuhiji tena baada ya hapo. Mtume aliwaaga watu. Sote twatambua kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikufa Rabiul Awwal, alikufa katika mwezi wa mfungo 6, na hii haji ni katika mwezi wa 12. Kawaida Dhulhijja ni mwezi wa 12. Sisi hivi sasa tuko mwezi wa 12 wa mwaka 1443. Insha Allah, umri ukiwepo, huu mwezi wa Dhulhijja ukiisha, utakaoingia mwezi ujao wa Muharram, tutakuwa twaibadilisha kalenda, twaingia mwaka wa 1444. Kwa hiyo hija ni mwisho wa mwaka. Mtume alipokwenda haji, aliporudi aliketi hiyo Dhulhijja, akaketi pamoja na Muharram, akapindua mwaka Safar, Rabiul Awwal, Mtume akatangulia mbele za haki. Kwa hiyo baada ya hija hii Mtume aliketi miezi mitatu akaenda kukutana na Mola wake. Hivyo imeitwa Hijjatul Wadaa kwa sababu Mtume alikuwa yuwawaaga watu. Na baadhi ya maswahaba walifahamu kwamba Mtume hija hii ndiyo yake ya kwanza na ya mwisho, na uko uwezekano wasikutane tena na Mtume, yani Mtume asione tena hija nyingine. Wako maswahaba walioelewa hilo, haswa waliposikia ikisomwa al-yauma akmaltu lakum dinakum, leo dini nimeikamilisha. Walipoisikia aya hii, wako baadhi walielewa kwamba Mtume hatunaye tena, akiwemo Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Sayyidina Umar alifahamu jambo hilo, ikawa raha hana, furaha hana, wala hana tena ile tabasamu, kwa sababu ameelewa. Na alipoulizwa, kwa sababu wakati mwingine alikuwa akilia, alipoulizwa ma yubkik, kipi kinachokuliza wewe Umar? Qal, alikuwa akijibu akisema innahu laisa ba'da al-kamali illa an-nuqsan, hakika amri na shani hakuna chingine kilobakia baada ya kitu kukamilika ila sasa ni kupungua. Kitu kikienda kikienda kikafikia pale top kikakamilika, ilobaki sasa nianze kufanya nini? Kupungua. Waman nu'ammirhu nunakisuhu fil khalq. Ukienda wewe umri wako umeanza, umezaliwa kitoto kidogo, umekuwa umetembea, umeongea, umesoma. Sasa kuna mahali ukishafika ukakamilika sinul 40 takriban, kilichobakia sasa waanza kurudi nyuma wewe. Waman nu'ammirhu nunakisuhu fil khalqi, sasa ulikuwa umeshakamilika, sasa waanza kurudi nyuma, utarudi uwe kama vile mtoto ulivyokuwa zamani, mpaka watu wataanza kushangaa, wataanza kuona mtu mzima lakini ameanza kuwa na mambo ya kiutoto utoto, amekuwa mambo yake sasa hayafahamiki fahamiki. Kumbe nini? Ni kwa sababu umeshakamilika, sasa waregeshwa nyuma. Na hii ndiyo sunna ya uumbaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba. Saidina Umar kana anasema innahu laysa ba'da al-kamali illa an-nuqsan. Na naam, ilikuwa ni nuksan hakika, kwa sababu ni kama tulivyosema haikuzidi miezi mitatu ila Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda kukutana na Mola wake. Na katika hii Hijjatul Wadaa Mtume sallallahu alayhi wasallam alihudhuriwa na maswahaba wingi wingi wingi, inakaribiwa idadi, inakisiwa idadi yao kwamba walikuwa takriban laki na walikuweko katika siku hiyo na katika hija hiyo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama alihiji. Sasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alipokuwa katika hija hiyo ya kuaga, ndiyo alitoa khutba. Khutba hii aliitoa katika uwanja wa Arafat. Katika uwanja wa Arafat ndio Rasulullah alipanda katika kijijabali fulani kidogo kinachojulikaniwa kwa jina la Jabalur Rahma. Alipanda katika Jabalur Rahma, ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama akaitoa khutba hii ambayo inajulikaniwa kwa jina la Khutbatu Hijjatil Wadaa, khutba ya Mtume aliyoitoa katika Hijjatil Wadaa. Khutba hii ndo ambayo sisi leo twaitaka, ndo ambayo leo tunataka tuizungumze ili tuweze kuokota okota ndani mwake Muna yapi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiyafundisha siku hiyo na akiufundisha umma wa Uislamu mpaka kiyama kitakaposimama ni yapi? Khutba hii ilikuwa na vifungu mbalimbali, vifungu kadha wa kadha ambavyo vilipatikaniwa ndani mwa hiyo khutba. Na bila shaka haikuwa khutba fupi, ilikuwa khutba ndefu kidogo, na hatutoweza kuisoma yote kwa sababu ya urefu wake na kwa sababu tutarudi tuizunguke tuitembee ndani. Kwa hiyo tutaokota okota baadhi ya sehemu katika kuzisoma ili tuweze kuipata ile khutba yenyewe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alianza kwa kusema alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Lianza kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Usikum ibadallahi bitaqwallah wa ahuthukum ala ta'atihi wa astaftihu billadhi huwa khair. Amma ba'd. Khutba Mtume akaendelea akasema, ayuha nnas isma'u minni ubayyin lakum fa inni la adri la'alli la alqakum ba'da ami hadha fi mawqifi hadha. Khutba iliendelea Rasulullah akapita katika vifungu kadha wa kadha mpaka akafika ayuha nnasu inna rabbakum wahid, akapita mpaka mwisho akaingia katika ayuha nnasu fa inna ash-shaytana qad ya'isa min an yu'bada bi ardikum hadhihi abada walakin in yuta' fi ma siwa dhalika faqad radiya bihi. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamaliza maneno yake, ayuha nnasu inna rabbakum wahidun wa inna abakum wahidun kullukum li adama wa adamu min turabin inna akramakum inda Allahi atqakum wa laysa li'arabiyyin fadlun ala ajamiyyin illa bittaqwa ala hal ballaghtu allahumma ashhad qalu na'am qala falyuballigh ash-shahidu al-ghaib wassalamu alaykum wa rahmatullah. Mtume akaimaliza khutba yake kwa maneno haya. Khutba hii ambayo ni kama tulivyosema hatutoweza kuisoma yote, lakini tumeigusia kidogo ili tupate kufahamu kwamba khutba ilikuwa na maneno mfano gani. Khutba hii ndiyo inayojulikaniwa kwa jina la khutbatu Hijjatil Wadaa, khutba ya Mtume aliyoitoa katika Hijjatil Wadaa. Khutba hii ndugu zangu ndiyo khutba ya mwisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliyoitoa katika eneo hilo, na masahaba wengi wakaipokea. Na kwa wingi wa masahaba ilikuwa hata kumsikia wote Mtume ni uzito, kwa sababu wako wengi, na Mtume sallallahu alayhi wasallama yuwazungumza kwa sauti, lakini bado isingeliweza kuwaenea watu wote. Hivyo kukawa na bwana akiitwa Rabi'atu ibn Umayya ibn Khalaf. Huyu alikuwa ni mtu simia jahwariya saut, alikuwa ni mtu ana ile sauti ya nguvu, sauti ile kubwa, akizungumza mahali nyote mtasikia. Kuna watu wako namna hiyo, wanaitwa jahwari, sauti zao kubwa, yani kama ameketi kama hana siri vile, anavyozungumza. Huyu bwana alikuwa hapo, yeye alikuwa yukarriru kalama nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akikariri yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Mtume alikuwa akisema, yeye pia akiyakariri ili kusudi yafike mbali na watu wote waweze kuyasikia. Nafikiri ukilijua jambo hili utafahamu ni namna gani watu walikuwa wengi na ni namna gani watu walikuwa wamekusanyika, na hii khutba ilikuwa na umuhimu kiasi gani mpaka ikawa Mtume ataka watu wote waisikie, kiasi cha kwamba ikiwa sauti huko haifiki, nimeweka mtu ambaye atakuwa na sauti mimi nikisema na yeye yuwasema, ili mtu asiseme hakusikia yaliyosemwa. Utapata kuona namna gani khutba ina umuhimu, kwa sababu lau ni khutba tu ya kawaida, ni khutba tu ambayo haina msingi wowote, yani taban haiwezi kuwa khutba ya Mtume haina msingi, lakini ingelikuwa ni khutba ambayo haina uzito kama hunu ulioko kwenye khutba hii, basi kusingelikuwa na haja hizi watu wengi kukusanywa, watu maelfu ya masahaba kukusanywa, halafu kuwekwe mtu hapo wa kufasiri, wa kufikishia wengine, kusingelikuwa na hii haja. Lakini ilipokuwa mambo yameenda hivi, ikajulisha ni khutba ambayo kwamba ilikuwa na maneno muhimu ambayo kila mmoja alitakiwa ayasikie, ayafahamu, na kubwa zaidi ayafanyie kazi. Na pia ukitaka kujua umuhimu wa khutba hii ni yale maneno ya mwisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya khutba yote, kisha Mtume akauliza, hal ballaghtu, nishawafikishia? Kwa sababu haya niliyoyasema leo ni dharura kwenu yafike, nishayafikisha. Walipomjibu Mtume, naam, umeyafikisha, tumeyasikia, na huna tena jukumu wewe. Huwezi kwenda kumwambia Mwenyezi Mungu sikufikisha ama hawa watu hawaku. Umefikisha. Walipokubali kwamba naam, Mtume amefikisha, akawapa jukumu lingine Mtume. Si kwamba nimefikisha basi ndo haya maneno mbakie nayo nyinyi tu hapa, kila mmoja akitoka aende akayatumie yeye peke yake, aende akayafanyie kazi yeye na familia yake. Mtume akasema falyuballigh shahidu alghaiba, kama kweli mumenisikia, mumenielewa na nimefikisha, basi aliyekuweko hapa akasikia amfikishie ambaye hakuweko, ambaye hakuhudhuria hapa wala hakuyasikia kutoka kwangu moja kwa moja. Kwa hiyo hii khutba Mtume amewapa watu jukumu la kuifikisha kwa wengine, amewapa watu jukumu la kuwaelezea wengine ambao hawakukuweko. Maneno yasiishie pale, maneno yatembee, maneno yazunguke ulimwengu wote, kila mmoja ayasikie. Ukishayasikia yafanyie kazi. Na naam, yametufikia hii leo mimi na wewe kwa sababu yamefikishwa. Lau kama sio kufikishwa, mimi na wewe leo hatujui hii khutba ina maneno gani. Mimi na wewe leo hatujui, tusingekuwa twajua kwamba Mtume alisema yapi, hapo la kusoma ni lipi, kwa sababu hatukufikishiwa. Lakini kwa kuwa Mtume alitoa kazi kwamba watu wafikishe, alhamdulillah, watu wamefikisha, na idhaa yetu ya Rahma ikaona leo pia ikufikishie na wewe msikilizaji pale nyumbani ulipo, ili uweze kufahamu na wewe pia umfikishie yule unayeweza kumfikishia maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Kwa ajili hiyo ndugu zangu, twataka tuingie katika kuifafanua khutba hii ya Mtume na kuchukua baadhi ya vifungu ambavyo kwamba vitakuwa vimo ndani mwake ili tuweze kusoma, kuzingatia na kuelewa, kwa sababu lau umma wa Uislamu, lau sisi al-umma al-islamia tutayashika haya yaliyoko katika hii khutba ya Mtume, basi wallahi hakuna matatizo baina yetu wala hakuna matatizo baina ya wengine na sisi abadan. Lau tutayashika kikweli. Mtume alitoa khutba hii vipi? Alisemaje? Alifunza nini? Kila mmoja ayashike, aanze kuyafanyia kazi, kuyatumia kwa hali na mali. Mtume alisema hivi hivi nitafanya. Mtume alikataza hivi nakatazika. Mtume aliondosha hichi na mimi pia naondosha. Mtume alitaka tuwe hivi na mimi nawa hivyo. Wallahi ingelikuwa mambo ni barabara, mambo ni mazuri, hakuna wasiwasi, matatizo wala shida baina yetu. Lakini ilipokuwa mafunzo tunayo, mwongozo tunao, maelekezo tumepewa, ila tumeyachukua tukaweka nyuma ya migongo yetu. Mbele yetu tukaweka tu yatakayo sisi. Mbele yetu tukaweka mafunzo ya wengine, yale bora ya Mtume tukaachana nayo. Wewe piga jicho lako leo katika jamii yetu sisi ya Kiislamu, utaona mingi yanayofanyika yako mashariki, na dini yetu ya Uislamu imetufundisha magharibi. Yani dini yaongea vingine na sisi tuloshikana na hiyo dini twafanya vingine, kana kwamba ile dini ilikuwa yawaambia watu wengine ambao sio sisi, yawaambia watu wengine na sisi twaambiwa na wengine, hatuambiwi na hii dini. Wewe zungusha macho yako utayaona haya. Kwa ajili hiyo, lau tutayashika haya ambayo tutayazungumza, basi wallahi itakuwa raha, furaha, amani, mambo yatapendeza, kwa sababu ni khutba ambayo ni jamia shamila, haikubakisha, haikuacha, imekusanya katika kila kona na kila upande. Insha Allahu Taala, hapa tutapumzika kidogo, tutarudisha uskani kwa ndugu yetu Al-Habib Salim bin Ahmad, kisha tutakaporejea tutaanza kuchukua kimoja kimoja katika vile tutakavyoafikiwa na Mwenyezi Mungu ndani mwa khutba hii ya Mtume. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kujipamba na haya maneno, tuweze kuyafanyia kazi, tuweze kuyatumia na yawe ndiyo mwenendo wa maisha yetu. Mwenyezi Mungu atubarikie. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.